Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche akiwa mahabusu pale mkoani Dodoma ametoa ujumbe kwa wanachadema pia watu wote ambao wanapenda masuala ya kisiasa. Twaha Mwaipaya ameandika ujumbe huo wa John Heche katika mtandao wa Twitter, na nukuu hichi ambacho ameandika Twaha Mwaipaya, ujumbe kutoka kwa John Heche, na nukuu ujumbe toka kwa John Heche: waambieni watu wenu, mimi inajulikana kwa Mungu na malaika, sina ubaya na nchi yangu naipenda sana. Kosa langu hata sasa ni kukataa kuwa msaliti wa mageuzi, ili sote katika nchi tuishi utawala wa sheria na kulinda rasilimali zetu. Hapa jela kwangu ni kama wananipika manukato tu, sitarudi nyuma au kwa makosa ya kutungiwa. Wasiogope na kusononeka wakituona tunateswa, Mungu yupo upande wetu, na vita nimemkabidhi yeye, ushindi ni wake yeye. John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameandika au amesema maneno hayo akiwa Mtumba Dodoma, akiwa ndani ya jela. Alizungumza siku ya hapo jana tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025. Una maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, ambaye anasema kwamba ujumbe toka kwa John Heche anasema, waambie watu wenu mimi nijulikana kwa Mungu na malaika, sina ubaya na nchi yangu naipenda sana. Kosa langu hata sasa ni kukataa kuwa msaliti wa mageuzi, ili sote katika nchi hii tuishi utawala wa sheria na kulinda rasilimali zetu. Hapa jela kwangu ni kama wananipaka manukato tu, sitarudi nyuma kwa makosa ya kutungiwa. Wasiogope na kusononeka wakituona tunateswa, Mungu yupo upande wetu, na vita nimemkabidhi yeye, ushindi ni wake yeye. Alizungumza maneno mazito kwelikweli John Heche akiwa pale Mtumba, jela ya Mtumba pale jijini Dodoma. Una maoni gani kwa hichi ambacho makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche alizungumza siku hapo jana? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika maswala mbalimbali ya kisiasa. Bye bye.